Simba haijaanza leo, sisi tumewapiga Coast, tumewapiga timu zingine zote, hata hizo timu zenyewe, hata hizo zingine, hata hizo kubwa unazozijua hao watani zetu tunaowazungumzia, tushawapiga 6 mpaka kesho hawajarudisha hiyo.
Of course hii ni QTV Tanzania na niko na mmoja kati ya wadau ambao watakuja kuzungumza kuhusiana na World Cup jinsi ambavyo inaendelea. Watakuja kujitambulisha naitwa nani na pia kata yake leo naitupa wapi kati ya Ufaransa pamoja na Morocco. Inakuwaje mzee?
Safi.
Good good.
Poa poa.
Mwaka umepooza hivi.
Niko vizuri.
Unaonekana shabiki kindakindaki wa Simba.
Mnyama.
Mnyama mkali.
Yaani mnyama mwituni.
Juzi naona mlishinda goli nyingi sana, takriban goli 8. Ulijisikiaje baada ya timu yako ya Simba kuibuka na ushindi mnono kama huu?
Of course kwa Simba Sports Club na mnyama ambaye namfahamu mimi, hayo ndio makali yake, na hapo ni sehemu tu kama ni 40% ametoa. Simba tunayemjua sisi ndio standard yake, yashaitengeneza standard ambayo huwezi kuitoa kiurahisi hivyo. Kwa hiyo bado naamini Simba itafanya vizuri hata kwenye klabu bingwa Africa kwa mwaka huu, inaweza ikaenda zaidi mbele zaidi hata nusu finali.
Yale maneno ya wapinzani ya watani wa jadi wanazungumza kwamba timu hizi za kutoka daraja la pili kwa madaraja ya chini ndio mnazionea, lakini hizi timu ambazo mnashiriki nazo ligi kuu imekuwa kama zimekuwa ngumu kwa kiasi fulani.
Kwa bahati mbaya sana inawezekana labda wamesahau, tuliwapiga Ruvu, tumewapiga Mtibwa ambao yalikuwa magoli zaidi ya hayo. Kwa mwisho wa siku Simba haijaanza leo, sisi tumewapiga Coast, tumewapiga timu zingine zote, hata hizo timu zenyewe, hata hizo zingine, hata hizo kubwa unazozijua hao watani zetu tunaowazungumzia, tushawapiga 6 mpaka kesho hawajarudisha hiyo. Wangeanzia hapo kwanza.
Turudi kwenye kombe la dunia. Tumeona sasa hivi kuna semifinal ambayo inaenda kuchezwa leo, ni semifinal ya pili. Na tumeona jana Argentina ameibuka na ushindi wa goli 3-0, ushindi mnono ambao amerudisha. 2016 alifanikiwa kufungwa goli 3-0 na Croatia, lakini sasa hivi naye ameamua kushinda goli 3-0, yani kama wamegeana, yani msimu wamebadilishana. Turudi katika karata yako wewe, labda nataka kufahamu Ufaransa na Morocco, ipi ambayo unaiona finali?
Kimsingi kwamba unapozungumzia Morocco mpaka wamefikia hapo, washukuru Mungu walipofika hapo anatosha, kwa sababu unapozungumzia Ufaransa ni standard nyingine my brother. Walipofikia hapo washukuru kwamba tumefika hapa, lakini kwa Ufaransa naiona mbali zaidi, naiona ikiingia finali kwa timu hii tena mara ya pili kuchukua kombe, hata kama hawataweza kuchukua kombe lakini wataweza kuingia finali. Lakini Morocco wamejitahidi kusema kweli mpaka walipofikia hapa. Hata mimi pamoja kwamba ni Mwafrika, lakini ninachozungumzia kwa soka ambalo limefikia kwa sasa, soka sasa ni namba. Huwezi kuzungumzia kwa sababu ya kwamba wamefikia hapa labda wamewekeza, sawa wamewekeza, lakini ninachojua mimi Ufaransa standard yake ni kubwa. Kwa hiyo lazima wakae, labda itokee, lakini mimi namuona Ufaransa anaenda mbele zaidi.
Kipi ambacho kinakufanya labda muone Ufaransa inaenda mbele? Wachezaji, quality ya wachezaji wake, quality ya taifa lake, ni nini hasa ambacho labda kinapelekea mpaka wewe ukasema kwamba Ufaransa lazima iende mbele?
Unapozungumzia Ufaransa, hata hao wa Morocco wachezaji wake wengi wapo kwenye academy za Ufaransa. Ufaransa tayari wapo geji ya juu kabisa. Hata unapozungumzia kuna baadhi ya wachezaji ambao ni nyota wako pale Morocco wanacheza kwenye ligi kuu ya Ufaransa. Kwa hiyo ina wachezaji wengi, ni quality ya juu kabisa. Kina Kylian Mbappe, kina Dembele ni wachezaji ambao wamevuka, sio wachezaji kwamba unaweza kufananisha na hao wa kwao. Bado hata kama kuna goalkeeper wa kwao yule pale anachezea Sevilla, lakini bado namuona mbali zaidi Ufaransa, sio Morocco. Morocco hawezi.
Amempiga Ureno, lakini
Kampiga Ureno sawa, kampiga Ureno wa aina gani? Unapomzungumzia Ureno kampiga mpaka ameingia kwenye matuta, si ndio hivyo bwana? Lakini ile ni kwamba walijitahidi kwamba wamezuia, wameingia kwenye fainali, wameingia kwenye matuta, matuta yana mwenyewe. Lakini tunapozungumzia kwa Ufaransa nayo jua mimi ambaye ina uwezo wa kufanya maamuzi hata dakika ya 89.
umuone Morocco
Simuoni Morocco akitoboa kabisa.
kabisa yani.
Awe
Labda kwa kiwango cha Mbappe huenda labda kwa namna moja ama nyingine huenda that's why ukaamua kuzungumza haya.
Kylian Mbappe ni kiwango ambacho kwanza Kylian Mbappe unamuona bana miaka 23, bado kijana mdogo, lakini quality yake unamuona ni mchezaji ambaye anajituma, yaani anajua kwamba anachokifanya hapa ni nini. Sio kwamba ni mchezaji ambaye ameingia uwanjani labda kwa ajili ya kushow off. Anacheza mpira, anajituma, mpaka saizi ana magoli 5. Sasa yaani sio mchezaji, sio kwamba amekuja tu hayo. Yameibuka, amejituma, ameonyesha jitihada, jitihada zimemuonyesha, zinazo zimemlipa. Kwa hiyo bado unamuona Kylian Mbappe na timu yake ya Ufaransa leo wanaenda kutoboa.
Hii staili ambayo wamekuja nayo Morocco katika kombe la dunia, inaonekana kwamba wanashambulia, wakipata goli wanapaki basi. Hii staili kwa namna moja ama nyingine huenda labda haikutishi kusema kwamba Ufaransa atapata tabu kutafuta goli kwenye lango la Morocco.
Sasa hiyo kwa bahati njema kwamba ama nzuri kwamba mnaweza mkazuia, lakini mkashambuliwa zaidi. Na mkishambuliwa zaidi ni hatari kufungwa. Kwamba yani usifikiri kwamba walipofanya na Ureno kwamba hata leo wataweza kwenda kufanya vizuri. Bado inawezekana kwamba wanaweza kukutana na timu ambayo tayari ishawasoma, washawaona, nyie mfumo wenu mnatumia hivi. Ni rahisi kuwatoka na kwenda kushinda.
Kwa hiyo ile kupaki wao basi hakuto kuwasumbua.
Kutaweza kuwasaidia kwa leo. Yaani zaidi la itakuwa na wao leo, kama wataingia washambulie. Wakiweza kushambulia labda wanaweza kupata chochote.
Kuna mchezo wa leo labda unaona kuna goli kama ngapi?
Kwa mchezo wa leo mimi naziona goli zaidi ya 3. Inaweza katoka zaidi ya 3, inaweza katoka 2-1 au 3-1.
Zaidi ya 3.
Lakini
Kwa imani yako kwamba Ufaransa atapita, lakini una imani kwamba Morocco lazima ashinde.
anapita leo tena hakuna cha matuta.
Lakini Morocco lazima ashinde goli hata moja.
Anaweza kapita hata akafunga hata goli moja. Akifunga goli moja sio mbaya naye kwa maana.
Tumemzungumzia Mbappe kidogo hapa na umezungumzia Mbappe, umesema kwamba ni ana goli 5, na tukiangalia Messi jana naye kashinda, ana goli 5 kama Mbappe. Ni nani ambaye labda unahisi atakuwa top scorer wa hii?
Namuona Mbappe zaidi. Umri wake unambeba. Bado ni kijana, ana energy ya kutosha, ana skills ya kutosha, lakini kwa maana ya Messi hapana, sidhani. Mimi Mbappe namuona. Kwa sababu leo Mbappe lazima tupie. Sasa wako sawa, lakini akishafunga goli mawili yuko wapi?
Lakini wako sawa kwa magoli hapa.
Si anakuwa na goli 7. Inakuja finali mnakutana na nyie. Ukishakutana hapo naye atapita. Kwa hiyo finali lazima afunge tena.
Kwa hiyo kuna upande wa top scorer kuna mchagua moja kwa moja ni Mbappe.
Kylian Mbappe
Lakini kuna Giroud pia naye tunamuona yuko vizuri hapa anakuja.
anakuja sawa, mtu mzima, lakini kusema ukweli kwa maana ya Giroud hata akija hapo, lakini bado kwa maana ya Lionel Messi simuoni mimi kama anaweza katoboa leo.
Uone kama anaweza akatoboa.
Anaweza katoboa kwamba kuwa top scorer simuoni.
Kwa hiyo moja kwa moja tunampa Mbappe.
Kylian Mbappe.
Na hili kombe labda kwako wewe, kwa kuangalia hapo mbeleni kama fainali umetabiri kwamba lazima iwe Argentina na pamoja na Ufaransa. Tuzungumzie fainali kidogo labda. Argentina na Ufaransa wakishafika fainali, unahisi nani atachukua hili kombe?
Sasa hapo siwezi kubashiri moja kwa moja nani anaweza kuchukua kombe, kwa sababu hapo naona fainali itakavyokutana na Argentina na Ufaransa, bado naona yeyote anaweza akachukua kombe, ni 50 kwa 50.
Ni 50 kwa 50. Lakini tukizungumzia fainali umeonekana umekuwa mnyonge sana kwenye fainali. Hapa hapo umesema kwamba 50 kwa 50. Hii 50 kwa 50 tukirudi nyuma hapa tulipozungumzia kwenye swala la kuchukua kiatu, umemzungumzia Mbappe. Kwenye hili 50 kwa 50 haikutishi kwamba fainali Messi anaweza akashinda goli zaidi ya 3, kwa sababu ni mchezaji ambaye ameonekana kwenye mechi muhimu anafanya vitu vikubwa sana mpaka watu wanakuja kushangaa, hey, Messi kafanya hichi.
Sasa unapozungumzia kwenye fainali inawezekana ikawa haina goli nyingi, alafu inawezekana huyo Messi asifunge akaassist. Bado unaweza ukashangaa mwisho wa siku Mbappe leo akifunga leo akafunga labda magoli mawili au goli 3. Kama siku hizo nakumbuka alishinda goli 2 na akaassist. Alikuwa amehusika kwa magoli 3. Akafunga leo magoli 2, akawa na goli 7. Messi akaja kwenye fainali asifunge, akaassist tu. Kwa hiyo bado na mwisho wa siku namuona kwamba hata kama anaweza akachukua Argentina kombe, lakini bado Kylian Mbappe akawa ndio top scorer.
Kwa Mbappe tumesimama pale pale, ila kwa huko kuchukua kombe ndo hatuna 50 kwa 50.
Ndio 50 kwa 50. Ndio.
Shukrani sana kiongozi.
Okay, shukrani sana.
Q Exclusive.